Na mimi nataka moja kwa moja nianze mada yangu ambayo inasema Wakristo na Waislamu ni kina nani wanashirikiana na majini. Mada hii, Mkristo ambaye uko hapa na Muislamu ambaye uko hapa, hata Mkristo mtoto mdogo ukimtajia jini ni sawasawa na umemtajia kiumbe ambaye anahusiana na Uislamu. Chukua Mkristo mdogo kabisa, yaani mtoto mdogo ambaye anajua kuongea na kufikiria, ukimtajia majini atakwambia hao ni Waislamu. Sasa huyo ni mtoto mdogo wa Kikristo. Lakini je, imani ya Kiislamu inasemaje kwa habari ya majini? Msomaji, Suratul Jini aya yake ya kwanza haraka haraka. Tunaanza na sura ya majini yenyewe inasemaje?
Nasema inasema na Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha na madogo na makubwa kubwa, inasema sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Inasemaje? Ndio. Sema. Muhammad anasema imefunuliwa kwangu ya kwamba kundi moja la majini.
lilisikia Korani likasema, lilisikia Korani likasema, lilisikia Korani likasema, hakika tumesikia Korani ya ajabu.
Ati lilisikia nini? Lilisikia nini? Likasemaje? Ndio. Majini wanasema wamesikia nini?
Korani si Biblia.
Si Biblia? Haya, twende. Twende.
Inaendelea kusema, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana,
Inasemaje? Ndio. Safi. Wala majini wanasema Mungu hana mwana.
hana mwana,
Waislamu nao wanasema Mungu hana mwana.
hana mwana.
Imani ya majini na ya Waislamu sawa sawa.
Sawa kabisa.
Haya, twende 14 anasemaje?
14 inasema hapo hapo mwalimu, nasi miongoni mwetu
Inasemaje? 14. Majini wanasema wako miongoni mwenu, eti wako miongoni mwa majini waliofanyeje?
waliosilimu, waliosilimu Waislamu wenyewe.
Kwa hiyo majini ni Waislamu na wametamka wenyewe. Hai, sasa si mada itakuwa imeisha, kwa sababu mada yetu majini ni Wakristo ama ni Waislamu? Majini wenyewe ndani ya Qur'ani wanasema sisi ni Waislamu. Sasa mada imeisha. Sasa mimi nataka nifanye jambo moja. Akitoka ya Muislamu atoe andiko katika Qur'ani ama Biblia, jini aseme mimi ni Mkristo. Sasa bado tutajadiliana. Lakini hakuna kuanzia surati Fatiha mpaka surati Nas utapata kuna jini wa Kikristo. Huwezi pata kitu kama hiyo. Majini wenyewe wamesema sisi ni Waislamu. Huyu Muhammad je, alitumwa kwa majini? Msomaji, 46 46 29 Qur'an haraka haraka.
Ipo 49.
46 29. Ndio.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi moja la majini
Na wakumbushe Muhammad tulikuletea kundi moja la majini.
kuja kwako kusikiliza Korani,
Eti majini walikwenda kwa Muhammad kusikiliza kitabu gani?
Korani, Korani.
Walikwenda kusikiliza kitabu gani? Tembea na andiko.
Basi walipohudhuria walisema kuambiana,
Basi walipoihudhuria Qur'ani walisema kuambiana majini kwa majini.
nyamazeni usikilize maneno ya Mwenyezi Mungu,
Kwa hiyo majini wanaambiana nyamazeni tusikilize nini?
maneno ya Mwenyezi Mungu ni Korani, Korani.
Ambayo hiyo ilikuwa ni Qur'an. Kwa hiyo majini wanaiamini Qur'an, na yeyote akiamini Qur'an anakuwa Muislamu. Kwa hiyo majini watakuwa ni Waislamu.
Muislamu, Waislamu walimu.
Sawa? Penda fafanuzi wa andiko hilo. Penda fafanuzi wa andiko hilo.
Fafanuzi ya 26 inasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Inasemaje? Muhammad kama alivyopelekwa kwa wanadamu
ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Korani nzima
Ngoja twende pole pole. Muhammad kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
kwa majini.
Kwa hiyo Muhammad mbali na kwamba mtume wa wanadamu ni mtume wa majini.
Mtume wa majini ni Korani kabisa.
Si ni Qur'ani hiyo? Hebu tembea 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 na ufafanuzi haraka haraka.
Inasema katika fafanuzi kama isemavyo katika Korani na hadithi za mtume
Inasemaje? Kama isemavyo katika Qur'ani na hadithi za mtume, twende.
zinavyoonyesha, lakini namna ya alivyokuwa akikutana nao
Inaonyesha nini? Namna alivyokuwa akikutana na majini Muhammad.
hatujui sisi.
Waislamu wanasema hatujui sisi. Endelea.
Inasema hatujui sisi, tunayakini tu kuwa akikutana nao na akiwafunza yaliyo juu yao,
Inasemaje? Ndio. Lakini tuna uhakika tu kuwa alikuwa akikutana na majini Muhammad na akawafundisha yaliyo juu yao. Endelea.
na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu.
Na wakati mwingine Yaani majini wanatoa jawabu nzuri kuliko hata Waislamu ndani ya Qur'an. Yaani majini wakifundisha Qur'ani, majibu ambayo yanatoa kwa Muhammad yalikuwa mazuri kuliko Waislamu. Kwa hivyo hata hao Waislamu ambao mnaona hapo wakijibu maswali yetu, yaani angekuwa ni jini kutujibu sisi, angetujibu vizuri kuliko hata walimu wa Kiislamu kama Qur'ani inavyosema. Ina maana majini wako na akili ya kuelewa Qur'ani hata kuliko hao walimu. Kulingana na Qur'ani.
Ndio walimu wa Kiislamu, yani tuseme majini ni walimu wa Waislamu.
Sasa tumepata ya kwamba majini ni Waislamu kama Qur'ani ilivyosema. Je, Muhammad ama Allah anasema Waislamu ni ndugu ama si ndugu? 49:10 Qur'an, haraka haraka.
49
10 Qur'an, soma hiyo.
Inasema mwalimu.
Inasemaje?
49:10.
10 Qur'an inasemaje?
10 inasema.
Inasemaje?
Kwa hakika Waislamu wote.
Rudia tena.
Kwa hakika Waislamu wote.
Rudia tena.
Kwa hakika Waislamu wote. Ni ndugu.
Waislamu wote ni ndugu.
Ni ndugu.
Na tunapata majini ni Waislamu.
Ni Waislamu.
Kwa hivyo Waislamu ni ndugu za majini.
Majini mwalimu.
Inna lillahi
wa inna lillahi rajiun. Mpaka mcheke. Ukisikia wanafurahi, msumari umeingia.
Kwa hivyo Waislamu, madai ya kwamba majini ni Waislamu kabisa ndani ya vitabu. Ipo wazi kabisa ndani ya vitabu, majini wenyewe wamesema. Sasa msemaji wangu Sasa tunaangalia, tushapata ya kwamba majini ni Waislamu, lakini hoja yetu ni kwamba kina nani wanashirikiana na majini kati ya Wakristo na Waislamu?
ipo.
Lakini nilianza kwanza kusimamisha kwamba majini wao ni Waislamu. Sasa tunaangalia wanaoshirikiana na majini ni kina nani? Si ni kweli mwalimu?
Ni kweli kabisa.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Tunaangalia wanaoshirikiana na majini sahihi.
Mwalimu wangu, ningeomba tu kama kuna fundi wa mitambo apunguze hiyo kelele ya speaker bana.
Kama kelele kelele punguza hiyo,
Hiyo speaker, punguza hiyo kelele ya speaker tafadhali.
Maana unajua hii ni live inaenda mbali, sasa haikai vizuri. Naam. Haya. Asante sana. Ingawa volume imepungua lakini okay. Kwa hivyo nilikuwa nimeweka wazi ya kwamba majini wenyewe ndani ya Qur'an wameshatamka kwamba ni Waislamu. Hakuna jini Mkristo hata mmoja. Lakini sisi Wakristo, Mungu mwenyewe alitutahadharisha kwamba tusishirikiane na nini? Na majini.
Na majini.
Nisomee kitabu cha Biblia Mambo ya Walawi 17:7.
7.
17:7 inasemaje?
Sema mwalimu.
Inasemaje? Wala
hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
Kwa hivyo sisi Wakristo tukakatazwa kutoa sadaka kwa kina nani?
Kwa majini mwalimu.
Tukaambiwa tusitoe sadaka kwa kina nani?
Kwa majini.
Endelea.
Inasema.
Inasemaje?
Wacha nikamate nianze mwanzo.
Ndio.
Wala watatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa kina nani?
Ambao
Ndio.
huwafuata ili wafanye nao uasherati nao.
Kwa hivyo Wakristo tukakatazwa kushirikiana na majini.
Na majini.
Mungu alitukataza tusishirikiane na kina nani?
Na majini.
Kwa sababu majini ni Waislamu, na sisi ni Wakristo, si kweli?
Ni Waislamu. Ni kweli.
Sasa Waislamu ndio wanashirikiana na majini kwa sababu gani? Waislamu wote ibada zao wanafanya msikitini, na Qur'ani inasema Waislamu wote ni ndugu. Kama majini ni Waislamu, ina maana ni ndugu zenu, na inafaa kabisa kama ni ndugu zenu, ina maana mnaabudu pamoja nao wapi? Msikitini.
Msikitini.
Ndio kushirikiana huko, kwa sababu hamwezi kuabudu pamoja kama hamshirikiani. Wakati mnaabudu pamoja, ina maana mnashirikiana na majini, maana Waislamu wote ni ndugu. Na majini wanasema ya misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Majini anasema hivyo. Kwa hiyo kama misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, majini wanapoingia misikitini wanaabudu pamoja na Waislamu. Lakini kuna yule ibilisi mkubwa. Ibilisi mkubwa, je, ni jini ama si jini? Na kama ni jini, je, ni Muislamu ama si Muislamu? Semaji 18:50 Qur'an, haraka haraka.
Nipo.
Naitwa surati Kaf 18:50. 50.
18:50 inasema.
Hii mada hukufaa kuichagua kwa sababu ni mada ambayo wamekufa mapema kabisa. Soma hiyo haraka haraka.
Inasema.
Inasemaje?
Nawakumbusha tulipowaambia malaika,
Wakumbushe tulipoambia malaika, ndio
msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
wakamsujudia isipokuwa nani?
Ibilisi.
Wakamsujudia isipokuwa nani?
Ibilisi.
Maliza andiko.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Yeye Ibilisi Kwa hivyo Ibilisi ni jini, Ibilisi ni jini, na jini ni Muislamu.
Ni jini. Ni jini. Ni Muislamu.
Kwa ina maana Ibilisi naye ni Muislamu.
Ni Muislamu.
Na ni Qur'an hiyo, si Biblia. Hivi ndivyo mada inapelekwa. Hivi ndivyo mada inapelekwa. Na kutolea andiko, shetani mwenyewe ni Muislamu. Asili ya majini ukurasa 20. Alisema hata kisisomwe. Hicho ni kitabu kimeandikwa na mwanachuoni hata kuzidi nyinyi ambao mko hapa. Hebu soma hiyo. Ukurasa wa 20. Ukataa kile kitabu, kataa na andiko. Ukurasa wa 20. Jini mwenyewe ambaye ni Ibilisi na shetani, yeye pia alisilimishwa na Muhammad akawa Muislamu. Na hao wanashirikiana na nyinyi. Ndiposa hakuna msikiti wowote duniani utasikia wanakemea majini. Sisi Wakristo kwa sababu hatushirikiani na wao, tunawakemea toka kwa jina la Yesu, wanakwenda mbali. Lakini nyinyi hamwakemei kwa sababu ni ndugu zenu. Soma haraka haraka. Inasemaje?
Ukurasa wa 20.
Ehe.
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kumwomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Muislamu.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa ndio Na kuwa Waislamu. Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Rudia tena. Rudia tena. Ndio. Akawa Muhammad akamsilimisha nani?
Alimsilimisha shetani, shetani akawa Muislamu.
Muhammad akamsilimisha nani? Akawa Shetani ni Muislamu na anashirikiana na Waislamu.
Ni Muislamu shetani Na Waislamu.
Si mada imeisha?
Imeisha.
Na ni kitabu cha Waislamu hicho, si kitabu cha Waislamu?
Hiki ni cha Waislamu.
Si mada imeisha? Wanaoshirikiana na majini si ni Waislamu?
Hakijaandikwa na Kristo, ni Waislamu.
Ipo wazi, ipo wazi. Lakini sisi Wakristo tumekatazwa. Shetani mwenyewe, Yesu anasema nenda zako shetani, Luka 4.
Yesu akamwambia, nenda zako shetani, nenda zako shetani, nenda zako shetani.
Akamwambia shetani, akamwambiaje? Yesu anamwambiaje shetani? Yesu anamwambiaje shetani? Na Muhammad anamsilimi.
Anamsilimisha.
Ndiposa Wakristo tunatoa mashetani, tunasema shindwe katika jina la Yesu, anakwenda msikitini shetani mara moja. Maana shetani Muislamu, kitabu kimesema. Kwa hivyo msomaji, rudia tena hicho kitabu. Rudia inasemaje?
Inasema ni bahati mbaya ya kuwa Adam na Hawa hawakufanya jitihada za kumweza kumsilimisha shetani na wanawe.
Ndio. Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu,
Rudia tena. Wana watu wanalalamika, rudia tena.
ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu.
Ndio. Akawa Sasa mnalalamikia nini? Hebu inuka, inuka msomaji, uonyeshe hicho kitabu ni cha Kiislamu au cha Kikristo hicho kitabu?
Kimeandikwa na Sheikh, ni cha Kiislamu hiki, kama kimechapishwa na Mkristo ndio niseme cha Kiislamu.
Ni cha Kiislamu au cha Kristo? Hiyo ni Biblia. Sasa si cha Kiislamu. Nenda maktaba yoyote, nenda bookshop yoyote ya Kiislamu utakipata hicho kitabu. Ni kitabu chenu. Kinasema shetani ni Muislamu. Mnalalamika nini? Nini mnalalamika?
Kushirikiana shetani.
Kwa dakika 5 kinaeleweka. Yaani Wakristo ni tulieni, mimi niko hapa, tulieni. Hawa nitawadhibiti kweli kweli. Hawa hata wakaja 20 nitawadhibiti, mimi niko hapa. Leo hawana kwa kutokea. Haki ya Mungu tena, hawana kwa kutokea hawa. Maana aya sisi tuko nazo na tunasoma Qur'an. Tunasoma Qur'ani. Semaji, sisi tulikata.
Nipo, nipo.
Semaji, hebu tusome Mathayo 18 haraka haraka. Mathayo mtakatifu 18.
18.
Tumeambiwa sisi na mashetani mapepo wachafu tunawakemea katika jina la Yesu anakwenda.
Pozeni wagonjwa,
Yesu anasema pozeni wagonjwa.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo.
Ndio. Eti toeni nini? Kwa majini tunawatoa.
Tunawatoa, lazima tuwatoe.
Majini tunawatoa. Kwa sababu majini hawahusiani na kanisani. Tunawatoa na wenyewe wamesema sisi tumesilimu. Anayesilimu anaingia msikitini. Tunapowatoa kanisani wanakwenda msikitini, wanasoma sura Al-Fatiha huko. Ni Qur'ani, kwa sababu Muislamu yeyote akiingia ndani ya msikiti, kitu ya kwanza ni kusoma sura Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Majini hao. Ndio Uislamu sasa. Kwa hivyo Waislamu, kaeni kimya, msikilize. Hapa hakuna walimu. Walimu wenu ni mimi, kwa sababu mimi nasoma Qur'ani jinsi ilivyoandikwa. Hawa wanapindapinda aya. Somaji, Luka Mtakatifu.
Nipo. Luka Mtakatifu, kitabu ni cha Luka Mtakatifu 10:17, 10:17.
Luka Mtakatifu msomaji. 10:17 haraka haraka. Inasemaje? Inasemaje Luka Mtakatifu 10:17 inasemaje mwalimu?
Kitabu ni cha Luka inasema, ndiposa wale 70 waliporudi kwa furaha wakasema, Bwana, Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako.
Twende kazi. Ndio. Wakasemaje? Bwana. Wanafanyaje? Kwa hiyo pepo wachafu wanatutii Kristo kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo wachafu wanatutii kwa jina la nani? Hawa wanatumia jina gani kukemea mapepo? Hawana.
Hawana jina, hawana.
Hawana jina. Njooni kwa Yesu tukupatieni jina. Semaji?
Ndipo Yohana 14:15, kitabu cha Yohana Mtakatifu inasema, mwalimu,
Yohana Mtakatifu 14:15 haraka haraka. Safi. Yohana Mtakatifu. Inasemaje?
mkinipenda, mkinipenda.
Hebu rudi 14.
14 inasema, mkiomba lolote kwa jina langu
Inasemaje? Yesu anasema mkiomba lolote kwa jina langu.
nitaifanya.
Kwa sababu gani?
Mkinipenda.
Kwa hiyo tukiomba, ngoja mwalimu, tukiomba jambo lolote kwa jina la Yesu Jina la Yesu shetani anatoka.
Linatoroka mwalimu.
Jina la Yesu peke yake ndio linaweza kutoa mapepo. Waislamu hamuna jina la Yesu wala hakuna jina lolote ambalo mnalitumia ili majini watoke. Ina maana majini wako pale pale msikitini, hakuna cha kuwatoa, hakuna cha kuwatoa. Na maandiko yako, na ngoja nirudi hizo dakika 10, dakika 10 patachimbika, dakika 10. Oho, yaani nyinyi Waislamu mbona, yaani hapa Wakristo ndio watu wanaogopa kufika hapa, lakini mimi ambaye nilijitolea, ninajitoa kimasomaso, naweza kusimama mahali popote katika nchi ya Kenya na kuhubiri Yesu Kristo, maana nimemwamini na nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Si kweli?
Kweli kabisa mwalimu.
Nasimama mahali popote Saa hii natafuta passport niingie Somalia nahubiria Alshababu asubuhi na mapema.
popote
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alshababu wajua Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Raha sio raha.
Raha.
Sio raha.
Ni raha.
Wafundishe tusiwafundishe?
Tuwafundishe.
Waislamu takbir. Kimya. Wadakika ngapi mwalimu? Unajua hii mada raha mno. Wadakika moja.
Wameanza kujipanga mikutano.
Wamejipanga panga. Unajua mimi Biblia nimeisoma, Qur'ani nimeisoma. Yaani nyinyi wote hakuna anayenizidi kwa kusoma Qur'ani, nyinyi wote nyinyi. Hakuna hata mmoja, na kama yupo asimame leo nimuone kama yeye ni kidume. Asimame hapa leo. Hakuna hata mmoja. Hata nipeane hiyo nini? Ah, njoo, njoo. Mimi hata hiyo sekunde 30 hivi nini? Acha na wachie hawa. Sasa utaona na patapatapa. Kuruka huku, kuruka huku.
Atoe tu jini mmoja.